Kuwaletea kwenu hali ya unywaji wetu wa kahawa. Zao hili la kahawa ni maarufu sana. Zao hili ni kinywaji namba 2 duniani baada ya maji. Yaani ukifanya takwimu zote za unywaji wa maji, juisi, matunda na kila kitu, chai, lakini kahawa ndio kinywaji namba 2. Huko nyuma kahawa ilikuwa inazalishwa kwenye nchi zinazoendelea na kutumiwa kwenye nchi zilizoendelea. Lakini leo hii tunaanza kuona mpaka nchi zinazolima na zenyewe zinatumia kahawa. Brazil kwa mfano, nchi namba 1 kwenye uzalishaji wetu, sasa hivi ndio nchi namba 2 kwa unywaji wa kahawa duniani, ukiondoa Marekani. Kwa hiyo nchi zinazozalisha kahawa na zenyewe zinakunywa kahawa. Kwetu sisi hapa utamaduni wa kunywa kahawa ulikuwa zaidi kwenye mikoa ya pwani na visiwani Zanzibar, ukilinganisha na sehemu nyingine za bara. Na vile vile wote mnafahamu katika jamii zetu kahawa imekuwa ni ishara ya ukarimu na heshima. Profesa wangu na mwenyekiti wangu Mama Kamzora, kule ukienda kanda ya ziwa ukikaribishwa tu unapewa kamwani kwamba karibu. Kwa kweli ukienda Bukoba usipopewa mwani, Mzee Hamza anajua wewe ugeni wako una mashaka. Kwa hiyo mtu akikukaribisha kwa kahawa, hata huko zamani watu walikuwa wanachanjiana kahawa. Ukiona kwenye Bunyoro Conquerors, watu walikuwa wanapeana undugu kwa kahawa. Kwa hiyo kahawa kwetu sisi ni zao muhimu sana. Hivi sasa asilimia kubwa ya unywaji yuko kwenye vijiwe. Wale kweli ni wanywaji. Ukienda sehemu nyingi utakuta kuna vijiwe vya kahawa. Matumizi mengi kama walivyo wenzetu ya hotelini, kwenye coffee shop na restaurant ndio yanakuwa. Na kwa sasa hivi sisi nchini kwetu yako zaidi kwenye mfumo wa kahawa mumunyifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania leo hii ina jumla ya viwanda 28 vya kukaanga kahawa. Vimetoka kwenye ile kahawa iliyotoka kwenye viwanda vya kukoboa kwenda kwenye viwanda vya kukaanga. Tuna viwanda 28. Lakini pia tuna viwanda vya instant pekee sasa hivi vikubwa viwili, na cha tatu ni cha Africa. East Africa hakuna hivi viwanda. Consumption yake kwa mwaka vinaweza vikioperate at optimal capacity, viwanda hivi vinaweza kutumia tani 20,000 kwa mwaka na hata zaidi. Kwa hiyo tuna fursa ya kumaliza value chain hapa hapa nchini kwa karibu 40% ya kahawa tunaozalisha nchini. Inaweza tukaimalizia value chain hapa nchini. Hali ya unywaji, pamoja na uwepo wa viwanda na bidhaa zake, bado unywaji wa kahawa nchini upo chini kwa wastani wa 7%. Na target yetu, tuna mkakati tuliopo ni kufikia 15% ya tunachokizalisha. Duniani sasa hivi nchi ambao watu wake wanakunywa kahawa sana na haina matatizo ambayo tumeona. Kwa mfano Finland, kwa mwaka kila per capita consumption ni kilo 12 kwa kila mfinish mmoja. Ukifuatiwa na Sweden kilo 11, Iceland, Norway, Denmark. Na ukiona nchi zote hizi hawajawahi kupata matatizo yatokanayo na unywaji mkubwa wa kahawa. Kwa hiyo tuna changamoto kadhaa. Mojawapo ni zile fikra potofu. Mara nyingi sana watu wanasema kahawa huleta pressure, kahawa husababisha ugonjwa wa moyo na kadhalika. Lakini pia kuna gharama kubwa ya hizi mashine ukilinganisha na wenzetu wa sekta ya chai. Sekta ya kahawa mashine zake ni gharama sana na vifungashio vyake ni vya ghali sana. Vifungashio vya kahawa vinahitaji kuwa na safety valve ambayo inatoa carbon dioxide ndani kuitoa nje bila kuruhusu hewa ya nje kuingia ndani. Na mashine zile kama espresso machines za kukangia zote ni gharama kubwa.
Kwa hiyo tuna gharama pia upatikanaji wa vifungashio na ukuaji wa kipato. Sasa hivi tuko uchumi wa kati, na jinsi tunavyokuza uchumi wetu, wananchi wengi ndio watakapopata fursa ya kuendelea kutumia kahawa. Changamoto nyingine ni wale mabarista wale wanaotengeneza kahawa. Tunaendelea kutoa elimu, wako wachache na wananyang'anyana sana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kama bodi kuhakikisha kwamba kunakuwa na watayarishaji wa kahawa wengi hao mabarista ili kukuza hii hospitality kwenye unywaji. Mkakati tulionao kuongeza unywaji, moja, tunatoa elimu. Pili, tunaendesha mafunzo ya namna bora ya uandaaji kahawa kama bodi na sekta. Tunashirikiana na taasisi za teknolojia kutengeneza mashine kwa bei nafuu, SIDO tunashirikiana nao hizi kama tutaona leo. Vyuo vya elimu ya juu kuandaa wanafunzi kwenye barista na kadhalika. Tunashawishi pia uwekezaji wa mashine za vifungashio hapa nchini, viwanda, maana vifungashio vingi vinatoka nje. Kwa mfano kama Bakhresa, yeye ana kiwanda chake kwa bidhaa zake mwenyewe, lakini wanaotoa kwa ajili ya kuhudumia sekta ni wachache. Vile vile kuandaa matamasha mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli nashukuru sana uongozi wa TanTrade ukiongozwa na Balozi Edwin kwa kutupa siku hii ya leo. Siku ya leo ni moja ya mikakati tulionayo kwa kuonjesha watu wote waliokuja kwa uwanjani kahawa bure.